Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Mnaendeleaje? Kama ambavyo nilisema mwanzo, leo ni siku yetu ya kuchoma chanjo ya ndui, na sasa ndo tumeanza zoezi letu la kuchoma chanjo ya ndui. Baada ya hapa tunawapeleka mabandani. Naomba nishike. Lazima niinamishe hivi ili iingie. Shika vizuri sasa, nimeshika na dawa huku mimi. Unaona tunachota tu dawa hivi, kuna vitobo hapa kwenye hii sindano hii. Kuna vitobo hapa kwenye hii sindano hii. Kwa hiyo lazima dawa iingie kwenye vitobo. Unapochomeka hivi, maanake inaingia na kutoka. Unapotoa tayari dawa inakuwa imeshaingia. Niwekee vizuri isiwachome kwenye mfupa. Unatakiwa uhakikishe hii dawa inachomwa kwenye kasketi. Kwa hiyo hiki kipapatio hiki hapa katikati pana kalea fulani kembamba. Kwa hiyo unaweka hapa katikati na unachoma cha, unamtoa cha, unamtoa hivyo hivyo. Isiguse mfupa. Weka vizuri, weka vizuri. Wewe unaangalia na kuku pale. Peleka na kuku, angalia na kuku pia anahangaika kidogo. Hii kazi sio ngumu sana, kinachotakiwa tulia bwana. Kinachotakiwa ni kwamba uwe na mtu wa kukusaidia. Usiwe tu peke yako, hautaweza. Uwe na mtu wa kukusaidia kushika. Unaona? Na hii ndio chanjo yetu ya mwisho katika chanjo zile za msingi ambazo kuku akikosa lazima watakuwa na changamoto, watavimba mauso, macho, midomo, vidonda usoni wakikosa hizi chanjo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia. Unaona hapa tuna kuku wa kienyeji hawa, unawaona hao? Nao tumewachukua hawa vifaranga, nao tuwachome bila kukosa. Huyu ni yule broiler yule.
Ndio.
Yule broiler yule nimemchoma naye, nimemchoma kwa sababu anaenda kukaa miezi mingi, isije ikamsumbua ndui. Niliacha broiler mmoja hapo wachome. Kwa hiyo ni hivyo tu, wala sio kazi, yani sio kazi, ni wewe tu kujipanga. Hii sio kazi ya kumuita mtu eti aje akuchomee sindano umlipe pesa. Why? Kazi rahisi sana yani.
Unajua kushinda.
Mara ya kwanza tulivyoleta, mara ya kwanza tulimlipa 50,000 wakati tumeleta broiler wale mara ya kwanza. Kuja kuchoma tu alimtoza 50,000 wakati naanza tu kufuga. Lakini ndo siku hiyo nilijifunza, hiyo hela iliniuma. Wewe usiweke tumboni, sindano itapitiliza itakugonga tumboni. Hiyo hela iliniuma, nilipa 50,000 mara ya kwanza wakati naanza kufuga. Iliniuma hiyo hela na nikajifunza siku hiyo hiyo. Mara ya pili sikuweza tena kuwaita watu. Nikachoma mwenyewe. Wewe usiwarushe mbali vile unaumiza kuku. Siwaweke hapo wataenda wenyewe. Uone kwamba unaumiza kuku. Unatumia nguvu za ugali eti. Sio kienyeji hao.
Kalia huko.
Angalia nani?
Ile wanapokuwa waingie kwenye kona. Anko, anzia hivi ili wakae kona ya huko.
Hawezi, watakimbia huku na huku hivyo hivyo. Watakimbia huku na huku hivyo hivyo.
Ina maana yangu kule watatoka wanajibana kule.
Awafukuze kule anapoenda kushika, awafukuze, watawanye kule.
Watawanye kule, watawanye, washike wawili, watawanye, wasipie huko. Watawanye hao, watawanye hao. Haya, haya, wacha, wacha.
Ajinyonya.
Kwa hiyo hivi ndivyo namna ambavyo tunafanya. Tutaangalia uwezekano na hawa bata kuwachoma pia chanjo, tutaangalia sehemu yao kama inafaa tutawachoma na wenyewe chanjo, kwa sababu tumekuwa tukiwapa chanjo zote zilizotangulia. Newcastle tuliwapa, Gumboro tuliwapa, unaona. Kwa hiyo hata hii tunataka tuwape. Angalia kidole, angalia kidole, usije ukapitia sindano kwenye kidole chako. Baada ya hizi chanjo pia ni muhimu kuwaangalia, kuwafuatilia, kuwakagua wanaendeleaje, usalama. Angalia mabawa, usije ukavunja mabawa. Baada ya hapa nafikiri tutawahamisha, tutawapeleka mabandani wakapigwa upepo kule. Radi hiyo skrini inaweza ikawa na giza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tu nikuonyeshe sample namna tunavyofanya, nikutie moyo kwamba hata wewe unaweza kufanya, sio lazima umpe mtu aje kuchomea au daktari aje akupige pesa hapo bila sababu. Ni zoezi dogo sana ambalo hata unafanya hata nusu saa haifiki. Unaona tushamaliza, angalia waliobaki. Unaona tushamaliza yani. Waliobaki ni wachache sana. Kwa hiyo hata wewe unaweza kufanya kuokoa pesa. Baada ya hapo watapumzika kidogo, hatutawawekea chakula, tutaenda kuwawekea chakula kwenye banda kubwa kule. Tutawapumzisha kidogo ili kwamba tuweze kusafisha hapa ndani. Ndio mambo yanaenda kama hivyo. Nafanya hii kazi na watoto wangu ili wajifunze, kwa sababu kesho na wenyewe itakuwa ni sehemu ya maisha yao, kwa sababu hatuishi kwa mshahara tu, kuna namna nyingi ya kujiongezea kipato. Kwa hiyo lazima na wao wawe miongoni mwako. Na chanjo ya ndui huwa wanapata mara moja tu. Chanjo wanapata only once. Na tunashauri ndani ya ule ule mwezi wa kwanza unapowapokea vifaranga wako, baada ya zile chanjo 4 ya mwisho lazima iwe ndui. Ikichelewa unaanza kuona athari, unaanza kuona madhara ya hiyo ya ugonjwa wa ndui. Shika na bata.
Nimaliza kwanza kule.
Shika na bata, shika na bata, tuone kwanza bata. Shika bata. Hapa nimeshika bata. Nimeshika bata hapa sasa nataka nione naye ana nafasi huyu. Kila ndege wanahitaji tiba jamani, kila ndege wanahitaji tiba. Kwa hiyo kwa sababu ninao nao lazima niwape chanjo, kwa sababu Gumboro niliwapa, Newcastle niliwapa, antibiotics wanapata na hakuna madhara. Hawa ni ndege, lazima wapate kwa sababu wanaishi pamoja ili kuepusha haya magonjwa. Nikimwacha huyu sijui, ingawa anasema bata hawana magonjwa sana, lakini sina uhakika sana.
Ingawa kienyeji bibi yangu alikuwa anafuga, nilikuwa sioni akiwapa dawa, lakini hiyo ilikuwa zamani, hatujui sasa hivi magonjwa ni mengi. Kwa hiyo lazima na wenyewe niwape chanjo na naamini haitawasumbua. Weka vizuri, inua hicho kipapatio, inua kipapatio. Lete bata, lete bata, lete bata. Watu waliuliza kwa nini umechanganya kuku na bata? Nimechanganya kuku na bata, nafanya tu small research, nafanya ka utafiti kangu nione kama inawezekana, kwa sababu hata mitaani majumbani watu wanachanganya kuku na bata na wanaishi vizuri tu. Unaona, na niliwaweka humu ili at least kwa sababu ni wadogo, niwanunua bado wadogo wadogo, angalia miguu utaumia wewe. Kwa hiyo nikiwaweka humu na wenyewe wapate kula kile chakula cha kiwandani kidogo, na nafikiri kimewasaidia sana, maana hata sasa hivi walivyo tofauti na vile ambavyo niliwapokea awali. So kila kitu ni kujaribu, usiogope kujaribu. Usisikilize watu wanakuambia hiki unaweza, hiki jaribu kwanza kufanya. Kikiharibika basi, lakini umejaribu, umeshapata uzoefu. Lete bata, bado mmoja bata. Shika kuku, shika kuku, shika kuku. Usitishiwe, yani usitishiwe na mtu anakutishia, anakujaza hofu na wewe unasikiliza na unataka kufanya kitu. My friend, fanya tu. Kikiharibika basi umeshajaribu. Mbona unanidonoa wewe? Sawa ndugu zanguni, kila kitu ni kujaribu bwana. Kikitiki unamshukuru Mungu, kisipotiki bado haupungukiwi, unakuwa umepata elimu. Chap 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 chap. We are almost done, wamebaki kuku wachache sana. Ukiwachoma hii chanjo ya ndui, au kuku wako wako salama, yani wewe ni misosi tu. Misosi tu. Sasa hivi mwili umepungua kwa sababu wengi wametoka. Ngozi yao ni ngumu sasa hizi, wamekomaa kidogo, kwa hiyo hata sindano lazima uichomeke kwa nguvu. Sio watoto tena. So mimi nakutia moyo tu, unaweza kufanya hiki kitu na unaweza pia kufuga. Kioo kisiwe na giza, kioo kisiwe na giza. Usiogope. Wewe anzia pale ambapo unafikiri unaweza kuanzia. Kile kidogo ulicho nacho ndio unaweza kuanza nacho. Baadaye utakuwa mkubwa. Hata wakitoka nje hawezi kukimbia, wacha wakapiga upepo. Ah, my God, my God.
Nini? Engineer.
Cheka hivyo ni afu jamaa
Sawa, engineer.
amejua kunichafua. Amejua kunibariki. Ujitahidi tu unapochoma hii sindano usichome kwenye mfupa. Hakikisha inapita kwenye steak. Na tumemaliza. Tuliwaambia ni nusu saa hata sio muda mrefu unatumia, nusu saa tu. Ushamaliza. Inategemea na idadi lakini ya kuku ulionao. Kama idadi ya kuku ulionao kubwa, lazima ualike timu. Kama idadi ya kuku ulionayo ni kubwa, lazima ualike timu. Kama wewe mwenyewe unaweza kufanya chap chap kama mimi, hata wakiwa 500 mimi nachoma tu. Cha msingi tu watu mnaofanya nao kazi wawe sharp. Wow, only 3 remains.
Unajua kuwabana. Unabana utafikiri golikipa anakimbilia mpira. Haya, leta hawa wa kienyeji, shika hawa. Hawa ni umbo lao hawa. Sawa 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 sawa. Nikwambie kitu, watumbukize kwenye hicho chombo cha chakula hicho. Hii sio kazi kuwashika. Watasumbua sana kwa kukimbizana. Amwache tu huyo, huyo atamshika tu. Mwache tu huyo. Twende tuendelee sisi. Tumbukiza kwenye chombo cha chakula huko. Ni wadogo lakini ni umbo lao, ni wa kienyeji. Wameshafunga mwezi hawa toka wametotolewa. Na hawakupata chanjo yoyote. Kwa hiyo sisi tumewapa gomboro na Newcastle mara moja, tutakuja tuwarudie baadaye. Kwa sababu leo ni siku ya ndui na chanjo ya ndui inauzwa bei ghali, hatuwezi tukawaacha. Lazima tuwachome ili kwamba glad concentrate. Ili kwamba tujue masuala ya ndui tumeshamalizana nayo. Hizo nyingine tutanunua tu tutawaweka. Najua kudaka mpira wewe. Nakufa. Waache huko kwanza. Nilikwambia watumbukize humu.
Wanatoka.
Aya, kachukue bata, kachukue wale bata watano, fanya haraka. Kachukue wale bata watano, changamka. Kama ambavyo nimesema sasa dawa yetu imebaki hii kidogo lakini haina shida, tunamaliza. Kachukue bata watano alafu tutaenda kuchukua wale wakule wale nao kupata chanjo wale. Kwa hiyo unaweza kabisa, unaweza ukawaona wanavyoendelea vizuri. Wale wa kienyeji tayari wameshapata, unawaona pale. Kwa hiyo huku ndo tumewaweka nje. Lazima utenge sehemu zako mbili unapoamua kuchoma chanjo ya ndui au unapotaka kuchoma chanjo ya ndui. Lazima uwatenge sehemu mbili. Toa hicho kiti hapa. Toa hicho kiti na kila kitu hapa. Waweke sehemu mbili, alafu baada ya hapo ndo unawachoma. Unawatoa huku walikokuwa wanakaa, unawapeleka sehemu nyingine. Unawatoa huku unawapeleka sehemu nyingine ili kuhakikisha wote wamepata hii chanjo. Asiwepo hata mmoja ambaye amekosa hii chanjo. Usipofanya hivi kuna uwezekano wa wengine kukosa hii chanjo. Na hiyo sasa wakikosa inakuwa sio fun tena. Inakuwa sio fun tena. Inakuwa sasa ni imekula kwako. Kwa sababu kuna siku mmoja atapata huo ugonjwa alafu itakuwa tena ni changamoto, uanze kujiuliza maswali, mbona nilichoma, mbona hivi, imekuwaje, imekuwaje? Huyu ameenda kuchukua bata. Sio kule. Eh? Naona amejifungia. Kwa hiyo kama ambavyo tumesema, nafikiri mtakuwa mmeelewa na mnaweza kabisa kufanya hii kazi wenyewe bila kutumia nguvu ya nje. Love you so much.